Ni usiku mwanana kabisa wa Agosti 5 mwaka 1985 katika jiji la Oume kule Cote d'Ivoire ndio alizaliwa Solomon Kalou. Amelelewa katika akademi bora kabisa nchini Cote d'Ivoire, akademi hii ambayo imemnoa pia kiungo wa Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye anadumu na Young Africans akifanya mazuri kabisa. Solomon Kalou ametumika katika muda mrefu kabisa, ni mwaka 2000 mpaka mwaka 2003 ameweza kuwatumikia wana ASEC na kijiji chote cha ASEC kinamfahamu kwa mchango wake mkubwa. Leo hii Kalou yuko nchini Tanzania kwa zaidi ya wiki 3 kwa ajili ya maandalizi tu ya yani pre-season na timu yake ya Arta Solar ya nchini Djibouti. Huyu hapa anaongea na Mpenja TV baada ya kucheza mechi yake ya kirafiki dhidi ya Azam FC. Ni jambo gani limemvutia kuweza kuwepo Tanzania mpaka hivi sasa? Msikilize Kalou. How are you excited to be in Tanzania? It is second week of you.
Yes, Tanzania is a beautiful country, beautiful food, great culture. So we really enjoying Tanzania right now.
You have played against KMC and now Azam. How do you rate Tanzanian football?
Oh, the league is strong with Simba, with Yanga, with Azam, with there is a lot of potential in the league. So, and I'm very impressed the way the fans are very into their club, the team. You can see the fun from Azam, the fun from Yanga, from Simba. They have great fan base. So this is nice to see.
When is a match against Azam, a friendly match, how do you explain the game?
It was a good game for us. It's a preparation, and Azam play well. They're very, they're well prepared. They start the competition, so they are more ready than us. I think they play a good game today.
Kalou amecheza vilabu kadha wa kadha na kuelezea hapa, ikiwemo Feyenoord alipofunga magoli 35, Chelsea ya London England alipocheza mechi 156 pamoja na kufunga magoli 36, Lille FC ya Ufaransa alipofunga magoli 30, Hertha BSC, Botafogo mpaka sasa anapocheza Arta Solar. Kila anapopita nchini Tanzania watu humlaki sana kwa kuomba kupiga picha na yeye. Je, anajisikiaje kwenye hili? Msikilize Kalou. A lot of Tanzanians love you, like you. They were everywhere you go, they have pictures of you.
Yeah.
Tell me, how do you feel on that?
I see that the Tanzania are very into the Premier Leagues, and my day in Chelsea help a lot. So, it's very amazing to be here, to see the love from the fans, and the fans are the heart of the sport. And when you have a feedback from them, it's very amazing feeling.
Katika taifa lake la Ivory Coast amecheza michezo 93 na kufunga magoli 37. Ana rekodi nzuri kabisa. Yupo Tanzania kwa zaidi ya wiki 3. Anaonaje soka la Tanzania? Sikiliza majibu yake.
Oh, the league is strong with Simba, with Yanga, with Azam, with there is a lot of potential in the league. So, and I'm very impressed the way the fans are very into their club, the team. You can see the fun from Azam, the fun from Yanga, from Simba. They have great fan base. So this is nice to see.
Ikitokea siku moja amepewa nafasi ya kuchagua timu moja ya kuchezea nchini Tanzania, ataichagua timu ipi? Huyu hapa Kalou. When you given a chance to select one team here to play for, what do you select?
I cannot say. Right now I'm playing with Arta Solar, so the focus is Arta Solar right now.
Arta Solar. Tell me about Arta Solar. How proud are you to be part of?
Oh, it's a great organization. We are building something new with young players, experienced players. I think it will take a while to make it work, but we are working toward the goals, and the goal is to create something special on the team and qualify.
Lastly, talk to Arta Solar fans in Djibouti. They are seeing you right now.
We are getting ready. We are coming home, and on the 11th we're going to be ready to play. And all the fun from Arta Solar, come to the pitch, come to the stadium, come support your team, because we want to qualify for the Champions League.
Thank you and you wish you the best. Merci.
Thank you, merci beaucoup.
Mwenzangu ni Gervas, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.